Naam, katika takataka za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Na niruhusu tu kidogo nikaanzia kule ughaibuni, ambapo basi kule Marekani, kule ambako kuna visa vingi sana vya corona ama ukipenda COVID-19, ambapo basi yasemekana kwamba kule Marekani kwenye mbuga ya wanyama kuna chui wawili wa kike ambao walitolewa kule nchini Malaysia. Na yasemekana kwamba chui hao wa kike wenye umri wa miaka 4 wakiwa kwenye mbuga ya wanyama ama bustani ya wanyama wamepatikana kuwa na corona, ukipenda COVID-19, chui. Kwa hiyo basi wangekuwa wanakula chui. Tukasema ilianzia kule, lakini basi Wachinku ndio wanapenda kula wanyama ovyo ovyo, wanakula kila kitu. Mpaka kule China imebidi baadhi ya wanyama kama bat na kadhalika wapigwe marufuku kuliwa. Sijui, lakini basi yalifanyika kule. Kwa hivyo kule USA hao chui wamepatikana kuwa wako na corona ama ukipenda COVID-19. Okay? Haya, nikasema acha tuachane na Marekani. Nikavuka milima mabonde kufika hapa nchini Kenya, kurejea hapa ambapo si jaribu kuongea ongea na Wakenya, na kuna utafiti umefanya majuzi ukapata kubainisha kwamba Wakenya asilimia 68 wana support kwamba kuwe na lockdown. Sijui kama waelewa lockdown inamaanisha nini, lakini basi wana support hivyo. Lakini naposema hivyo, maana sheria zinakosa kufuatwa, nikaenda katika maeneo kadha wa kadha nchini. Na katika maeneo hayo nikapata kutambua hivi, kuna takriban weekend hii ambayo imeisha tu, this weekend ambayo imepita, kuna Wakenya karibia 50 waliweza kutiwa mbaroni. Kisa na maana hawakufuata sheria, hawakufuata maagizo ambayo yamewekwa kuhusiana na watu ambao wakitaka kufanya harusi. Walikuwa wanafanya harusi lakini hawajafuata maagizo. Nchini Kenya tu hawakufuata maagizo. Kwa hivyo 50 people waliweza kutiwa mbaroni maharusi. Kwa hivyo watasema for better for worse wakiwa ndani. Ai! Hey. Sasa akiwa wewe mnaenda kule sel, mnapelekwa kando kando. Unajua patani mmoja anapelekwa women's cell, mwingine anapelekwa men's cell. Sasa sijui ni kisa na maana, ni kwa sababu wamesema tusikusanyike watu wengi, harusi hizo tumepuzilia mbali na kunya. Kama unafanya harusi basi ufanye wewe na pastor na mtu mwingine mmoja ama wawili. Kuna sheria za kufuatwa, lakini basi wengine wakavunja sheria wakaamua kufanya harusi. Haya, sasa hivi sheria ni muhimu bana kufuata, la sivyo utajipata pabaya. Kwa hivyo unapoongea sasa hivi, pole sana kwa hao wenzetu. Na napomalizia nikaenda kule Kakamega. Ai, Kakamega sasa ndio iko maneno. Oh, Kachimeka. Wandu baingo. Yasemekana kwa kule Kakamega kuna kisa kimoja kilipata kutokea kule ambapo jamaa mmoja alikuwa ametoka safari ya kwake, anarudi nyumbani, of course kutafuta tafuta job na kadhalika. Na alipokuwa anarudi nyumbani, mkewe akimpelekea chakula, sima, ugali, ugali ndio chakula kule. Akimpelekea ugali kidogo akatrip, akateleza kidogo, akaanguka na akaangusha ugali chini. Mwanaume akakasirika. Unajua ameenda ametafuta hali pahali pa kuhustle hajapata. Alafu ndio huyu amekuja nyumbani, pesa ambayo alikuwa ameacha angalau itengeneze chakula akitafuta nyingine, ndio hii amenunua ugali, mama ameangusha chini ugali yenyewe. Wakaanza kugombana, wakaanza kukorofishana, wakapelekana kugongana hivi hivi na hivi. Kidogo kidogo mzee akagonga mama kidogo, mama naye akiamua kurevenge akachukua silaha pale akagonga nao mzee. Sasa tunapoongea hivi, mzee ameaga dunia, ni marehemu. Mama juu ya ugali, juu ya ugali. Ai. Ugali tu inafanya mtu anaaga dunia. Okay. Katika takataka za kwangu nasema makiwa sana kwa familia. Najua huyu mama hakutaka kumuua, hakutaka kuangamiza mzee. Ni mzee wake. Lakini labda ilikuwa in self defense, aliona hapa kimedhoka ama hasira, sijui, lakini licha hayo yote makiwa kwa hiyo familia. Lakini je, is it worth it kufika mahali kuvurugana juu ya ugali au kipenda sima? Kwenye takataka za kwangu, acha tumalizie hapo. Makiwa kwa familia. See you later. Ni kwenye tangatanga za kwangu. Tabia mbovu zaidi, lakini katika yote Mungu mbele. Make sure umesubscribe? Subscribe kwa hii channel hapo chini na ulike, ufinye ka bell button pale ili uendelee kuupdateiwa more. VMM ukipenda Victor Mandala, nakupenda sana. Shalom.